Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Juma, nataka nifahamu dress code.
Mtanitia kwenye pua sasa, mwisho nishindwe kuhema. Jamani, shusheni chini kidogo. Zero plus kilomita. Sio zero kilomita, unakosea. Zero plus kilomita. Pe kama wiki tatu, ndani ya wiki tatu mwezi chuma kinakuja. Hatuongei, tunafanya kwa vitendo. Yaani bado tunawaambia wale wanaongea ndio watazidi kuumia vichwa, kwa sababu mzigo ndo kwanza upo njiani unafika. Watulie, waandae tu dawa za maumivu. Hiyo mambo ya jeti sasa sijafahamu. Mimi nazungumzia magari. Swala la jeti kama litakuja alhamdulillah. Ndio maana sitaki kuongelea kitu ambacho sikijui. Ila gari mnayoitaka inakuja 100%.
Ni gari ya kawaida sana. Wewe unawaambiaje wa Mbeya kwamba wanasema gari ya kawaida sana?
Aliyesema kawaida nani?
Kina Kimambi.
Mange Kimambi ambaye unamuita hiyo.
Yeye ana usafiri gani anaendelesha huko alipokuwa? Yeye Uba.
Wanasema lile gari ni Uber.
Mavya anyajipake. Uba rais mstaafu wa nchi ile ambayo anaishi yeye kama mkimbizi ndio alikuwa anatembelea. Tuache unafiki. Yeye anajulikana ni mtu wa kubeza tu, akubaliki matokeo. Umeelewa vizuri? Sasa hivi anatakiwa akubali matokeo kwamba mtu kafanya kitu kizuri inabidi afanye matokeo, aseme sawa mdogo wangu umefanya kitu kizuri. Sio kubeza uba, sio nini. Sio watu tumetembea nchi tofauti. Mauba tunayajua, mabajaji tunayajua. Kwa hiyo asifanye watu malimbukeni, atawapata hao wageni wa Instagram. Sisi hatuwezi kutupata sababu kila siku tunatoka nje ya nchi. Uba gani ile wewe? Ache roba. Yeye mwenyewe anatembea usafiri gani? Yeye anapolala mnapajua nyewe. Sasa kumbe
Kwani maisha yake kule yako vipi?
sio wakimbizi. Wakimbizi wanakaa wapi? Kwa kawaida, kwa acha yani yeye anavyomuongelea sasa ajui. Yeye anavyomuongelea Diamond ndio anampa nguvu ya kufanya kitu kilicho kizuri. Yaani sisi tunamuomba aendelee kumuongelea.
Anasema kwamba mpaka ashushe G-Wagon ndo ataamini kwamba kweli Diamond ni tajiri.
Babake alishatembelea Jiwago. Anaijua. Yeye mwenyewe ashai kuipanda hata kwa dharura au anayaona kwenye TV. Maana msitishike na watu wapo sijui Marekani sijui wapi. Jamani, wengine wa maisha magumu, wana maisha magumu. Angeanza kwanza kubadilisha wigi yake afu ndo aje kuongelea magari. Wigi ile ina miaka sijui 6 au 7 tu zake mpaka wanakuwa wale. Hajabadilisha.
Kwa mali yake ana mawigi mengi ila anapenda
Ana wigi nyingi, wapi wigi moja lile lile? Lini kabadilisha wigi? Unamuona?
ile Juma.
Nywele zake zenyewe zimeanzia utosini huko.
Na pia tumeona leo Diamond katoa nyimbo na juzi alitoa Alikiba, so kuna competition yoyote sasa hivi ambayo inafanyika?
Unajua, sijui niwaambie kitu kimoja. Huu mziki kama ni ushindani wa mziki ndio unatakiwa sasa hivi. Kila mtu anacheza na nguvu yake na power yake. Usiseme huyu katoa nyimbo kwa sababu huyu anataka kuzima kiki. Kwa hiyo wenyewe bado wote hao wasanii wa Tanzania wanamhofia mtu mmoja ambaye ni Diamond.
Ambaye si
Amfanye kitu mpaka Diamond afanye. Kwa hiyo Diamond akifanya kitu, Diamond asiposti wanawake zake, anaua nyimbo za watu. Diamond sijui anaua kiki za watu. Kwa hiyo ni Diamond tu, kama wewe una nguvu, nyimbo yako kama nzuri itaenda tu. Hii tuna boost. Tunaangalia upepo unaendaje. Babu tuna manyimbo. Babu tuna manyimbo. Tuna nyimbo, sio manyimbo, nyimbo. Hatuna ubabai, tuna nyimbo. Hii tuna boost, tunasafisha uwanja kwa sababu kijana alipumzika muda mrefu bila kutoa hit song. Kwa hiyo hii tunasafisha. Alafu sasa nani msanii gani Tanzania ametoa nyimbo ambayo inashtua? Nani mpaka hivi sasa katika hao ambao mmewataja nyie? Nani katoa nyimbo ambayo mpaka sasa hivi inashtua? Maana nyimbo imezidiwa mpaka na gari yenyewe. Maana kiki bado ni gari inazungumziwa. Hakuna nyimbo inayozungumziwa. Watu wa wapinzani bado vichwa vinawauma tu wanazungumzia gari, sio nyimbo. Nyimbo gani mpaka sasa hivi inavuma? Twende kwenye video. Mimi najua ubovu wao. Kuna watu hawajui kuvaa. Subiri video zinatoka. Alafu nitafuteni tena. Na harusu nitafuteni tena video zikitoka.
Juma Lokole hapo hapo, hizi ni safisha uwanja. Tutegemee kwamba muda wote kuanzia hivi sasa pia Diamond anaweza akatoa ngoma nyingine.
Yani bumper to bumper. Yani bumper to bumper. Ushindani wa nyimbo ndo mzuri, sio maneno. Sio maneno, wache washindane nyimbo. Hakuna Tanzania msanii ambaye hapendi kiki. Wasanii wote wanapenda drama. Wote wanapenda drama. Sema wengine wanajificha, wanajifanya wanakondoo, wako hivi kimya kimya, lakini wambea kinoma. Waache DM wakauki huko.
Okay, tunaelekea tarehe 27 ambao tuzo za BET zinatolewa rasmi au zinafanyika rasmi.
Ndio.
Juma Lokole, kuna baadhi ya watu wamedai kwamba Diamond kama atakuja kuchukua tuzo watachoma magari ya wawekezao moto. Hiyo kauli umeweza kusikia?
Kasema nani?
Kijana mmoja tu Mwijaku.
Ana gari.
Amedai kwamba ameongeza mkewe.
Ana gari ya mkewe, anaizungumzia yeye.
Sababu na gari anatembelea.
Ana akili. Maana gari anayotembelea yeye ni Crown nyeupe ya Francis rafiki yake. Mwambieni atoe kadi ya gari. Ukimwambia kadi ya gari anapapagisa. Atoe kadi ya gari, sio maneno. Mke wake ana gari. Sasa gari ya mke wako unasema gari ya mke wako inaenda kuchoma moto, anaweza? Sasa anatafuta followers tu hao, drama tu hapa na pale. Wewe una akili timamu, sema mimi nachoma gari yangu mimi mwenyewe. Kama una gari, ana gari iko wapi? Sasa ndio hapo tunarudi. Unambeza mtu ambaye amekuzidi maisha wakati wewe mwenyewe usafiri wa kutembelea una. Kula yako ya shida mpaka upost matangazo ya waganga leo. Usishindane aliyokuzidi, aliyokuzidi kakuzidi tu. Babu ipo hivyo. Alafu niwaambie hakuna mtu ambaye anamchukia Diamond. Hawajapata nafasi ya kuwa na Diamond. Diamond sio kama takataka nyingine. Wengine wavuta shisha unakuta huko mavijito nyama, wengine unakuta makidimbwi huko mavifua wazi. Diamond huna hapati muda huo. Bora akae ndani acheze na midoli. Yaani msanii ambaye anajua kujibrandi hatoki nje kumuonaona ovyo ovyo. Sio panya panya rodi wengine hawa. Kwenye vibasdei wapo. Kwenye vibaimara wapo. Kwenye mashisha huko Makariakoo sijui wapi wapo wanavuta. Mipirani nini mnafanya? Hawajui kukuza brand. Alafu leo mnalalamika, oh Diamond, Diamond anabaki kuwa Diamond babu. Toka ameanza mpaka leo hajashuka. Mtamuongelea kwa mazuri, mtamuongelea kwa mabaya. Habari ndio hiyo.
Akalalamika kwamba kipindi chenu ni cha dash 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 dash. Ukapita na hashtag kwamba hao mapunga sio kitu kama hicho. Ilikuwaje kwaje ile?
Nikwambie kitu. Sisi bwana kama ICU, sisi bwana nia yetu ni kuwakera watu. Na nia yetu ni kuambia watu ukweli. Kwa hiyo kama inakukera itakutachi, basi ujumbe umekufikia. Yani vile ndio tunapenda sisi. Muhusika apanic. Basi.
Kwa jamaa kapanic.
Yeye kapanic. Kama ikumi kwa nini? Kwani wakatajwa peke yake? Babu ukiangalia ile Fashion Police ni watu wengi tumewataja ambao wanaume wanatumia mkorogo. Wengi tumewataja, mbona hawajaongea yeye kaja kuongea? Basi ina maana akapanic. Ni maisha tu kawaida. Ushakuwa kioo cha jamii. Dunia nzima ipo hivyo, ukubali kuongelewa kwa mazuri au mabaya. Yaani hayakwepeki hiyo. Leo hii mimi mtu aje mimi hata uniongelee, ongea unavyoongea, ongea piga mboe, sishtuki babu. Zamani ndio nilikuwa naumia, najikaza lakini sasa hivi sishtuki. Kwanza unavyoongea ndio unaniletea matangazo. Ni posti waganga pale nipate hela ya kula. Safi kabisa, maisha yaende. Kwa hiyo wewe tukana unavyotukana. Uniopoi?
Juma, matangazo ya waganga nalipa sana.
Waganga wanatoa hela. Mtafuta. So nitoa hela kama waganga. Waganga kiboko.
Wewe unapotafuta na kuwa na yani mnaingia kwenye makubaliano gani?
Sasa inategemea na ukubwa wa page. Ukubwa wa page na nguvu ya page.
Kwenye hili swala la Wema Sepetu kusema matangazo tukamwona Juma Lokole kutia neno. Ni kweli ile ni ofa ama mtaji umekata?
Wewe maneno yanangusha bwana. Hamna mtaji, hamna cha ofa, hamna cha nini. Mwezi ndio ushaisha huu. Tuone atakata ataendelea, maana waganga anatoa hela. Umeelewa vizuri? Wema asirudie tena kile alichokifanya, narudia. Wale wanaosema Wema sijui nini, ule ni unafiki wa kwenda mbele. Kama unampenda mtu unamwambia ukweli. Wema tunatarajia tumuone kwa GSM, Wema anatangaza mabrandi makubwa makubwa, sio waganga. Waganga tuachie sisi, tupambane na hali zetu. Kwa hiyo unapotangaza wewe waganga, ina maana akaunti yako ya benki hata milioni 30 una. Yule mshikaji wangu, rafiki yangu, kipenzi changu anajua. Kumwambia ukweli lazima. Aache.
Big time, big time. Nataka nifahamu kitu kimoja. Starehe gani Juma Lokole ukikosa kwa wiki haujisikii kabisa kama imekamilika? Starehe gani ukikosa katika wiki haujisikii kabisa imekamilika?
Asipopita mtu yote kunichamba au kunitoa kasoro. Yaani najiona bado kuna kitu kimelega kama nyota yangu, sasa nitafute mganga wangu aiboost tena. Kwa sababu usipoongelewa ina maana wewe tena hujulikani, haupo duniani. Wanaokuongelea vibaya ndo wale ambao wanakusukuma mjini, wanaokusifia kila siku hujui wanasifia ukweli ama unafiki. Kwa hiyo wale ambao wanakuponda ndo wale wasikilie bango. Leo hii mnanifanyia mimi interview kwa sababu yao.
Okay, Juma Lokole, hili swali la mwisho. Ile video ya Diamond na ule mrembo. Dash dash nani yetu yule?
Shemeji yenu.
Ndio mtu wake, ndio demu wake Diamond.
Shemeji yenu, wifi yenu mpya, mtoto mzuri, mtoto katakata, mtoto mrefu, mtoto hana chunusi, mtoto hana harara.
Raia wapi yule?
Uturuki yule.
Turuki eh?
Turki, eh? Amesafirisha, tumesafirisha. Business class, visa tumelipia.
Unasema kwamba amechoka vitu vya ndani.
Na ndoa ipo.
Ndoa hiyo sasa changamoto.
Unasema kwamba amechoka vitu vya ndani mpaka akaenda
Ngozi chafu tumechoka. Zina matatizo kila siku, mtoto sikio limetoboka, sijui pua imekaa pembeni. Mtoto hana shida yule, aombe ombi hela.
Aombia la kabisa.
Aombi hela, hela nini kaja kufuata penzi? Vibaya mno. Vibaya mno.
bosi wetu sasa hivi anaenjoy.
Mimi nawaambia tu baada ya kuona hii video anayetaka kunijibu anijibu. Mimi namwambia Mange Kimambi nijibu, kwa sababu ukinijibu mambo ndio yanaenda bamba tu bamba, kujibu naweka, kujibu naweka, tunasukumana mjini, maisha yanaenda.
Umempa jina gani vile?
Mange.
Hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.